Picha ya leo, picha ya leo, picha ya leo dadi ni kukufunza tu, kukupa mafunzo na kufahamisha kwa hakika ni eti maisha ni magumu, utajiri ni utajiri, na always what goes around comes around. Haya ni mwanadada kwa jina Chichi. Chichi ndio huyo na pamoja na Emeka Ike. Picha Remember Nigeria. Emeka mwenyewe alikuwa ni kijana barubaru. Emeka alikuwa hajaoa. Emeka alipenda sana vinyangarika. Emeka alikuwa anapenda wasichana wadogo wadogo. Bash, leo basi, ilikuwa imefika wakati ambapo anaendesha gari lake aina ni Hummer, akamwona mwanadada kwa jina Chichi. Chichi ndio huyu. Chichi alikuwa anaelekea kutafuta job. Chichi hamjui Emeka. Baada ya Emeka kujitetea, akenani Chichi alibongeleshaga vitu ambaye hakuna. Tafadhali, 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 mimi sina haja na mwanaume. Akaishia na vile akenani anatembea bucheki 50 100 50 100 50 100 25 50 bash tabu nusu nusu. Hiyo ndio staili anayekuandalia naye picha lenyewe A Man Called Le Devil, mtu anayeitwa Gisaitani.
Has makeup.
Emeka Ike Ofuamo ma introduction. Jisomee sana tafadhali, ikiwa ndio umefika saa hii ndio tumeanza sinema, na tukianza sinema huwaga ningependa sana unajisomea. Kuna Emeka Ani, vizuri sana. Kuna Yul Edochie, safi sana. Kuna Angela Okorie. Kama wewe ni mjamzito ama bibi yako ni mjamzito, hii ndio time ya kutafuta majina ya kupea mtoto. Naona sasa ni kweli, ni ukweli yake nani, ni ukweli. Bash. Alafu usisahau ni Nigeria. Na kulikuwa na msichana huyu, hebu cheki, kuna huyu mwanadada ambaye mwanadada mwenyewe amempenda sana sana Emeka Ike. Bash. Na huyu msichana amekwisha kaa na Emeka kwa muda mrefu, kwa sababu Emeka uwaga aja yake akishakimbizaga mwanadada, kuna ile inaitwaga hit and run, na inakuwaga na Wakenya wengi sana upande wa Kirasha. Haki ya nani? Alright. Akpoi creation my introduction bado kuna kina Jeff O Ogendegebe. Tafadhali hiyo jina usiweke mtoto. John Osemeke. Ola Oshiki Inka. Intesala, sintesala. Ola Shoyi Inka. Taratibu. Julius Ayo Shoyi Inka. Ogboma Isi Enyi. Intesala. Alright. Majina kama hii brother mpenzi, uwaga inategemea sana ni mtoto wa aina gani. Kama ni mtoto jangili unaita yeye hivyo, Isi Ege Ejingli, jina la mtoto jangili. Alright. Safi sana basi. Moja ni kwa moja tunampokea jamaa kwa jina Ikena. Sente sana. Aha, ama ukipenda anajitaga kwa jina ingine Chike. Ndio huyu. Bash. Na ujue kulikuwa na mwanzo tu Emeka Ike, kuna yule mwanadada alikuwa na winda anaitwa Chichi. Kwenye mwanzo tu wa sinema akiwa na gari hapa kwa jina Hummer. Alright. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba yule Chichi alimwongelesha vibaya na akamwambia tafadhali, mimi sina haja na mwanaume yeyote, enda tafuta kinyangarika mwingine. Okay? Na hii ni eti kwamba ni kukufichulia siri kwa sababu tayari huyo mwanadada ashaandikwa kazi hapa kwa hii kampuni, ambaye huyu Chike ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Emeka Ike na ni kampuni moja na Emeka Ike, wamekwisha mwandika kama secretary. Sikiliza hapa, Chike anamfahamisha nini Emeka.
Fine, fine. You said you. But she has got in my weakness.
I don't know about that. I know that not
In that case, get ready for another interview. Okay?
Maridadi. So basi baada ya kuwa ndio hivyo, tayari Chike amemfahamisha hapa Emeka ati kwamba tumekwisha mpata mwanadada ambaye atakuwa ni kama sekretari wetu.
Ndio, kwa sababu kampuni ambaye ndio vile vile wanaifanya kazi hapa Emeka Ike pamoja na huyu Chike ni moja. Bash! Emeka Ike alipigwa na butua alipokuja kufungua mlango akakuta haya. Jehova. Yeah! Yule mwanadada ambaye ni secretary ni yule manzi ambaye kwenye mwanzo wa sinema alikuwa na dondosa ati 50 100, na yeye ndiye alikuwa amekwisha shindwa baadhi, atampata namna gani huyu Chichi? Kwa kweli ndio huyu leo.
Mr. Prince?
Ah, nimeona umekuja. Ah, mtaka cha mfunguni sina kujaga ikikamu sinapewa na si wewe ndio nilikuwa naongereza kwa gari. Mimi sikumbuki, nimekuja hapa kazi. Ash. Emeka, bahati yako si eti kwamba inakuwaga mzuri, kwa sababu tayari mwanadada mwenyewe Chichi anakuwaga na urafiki wa kimapenzi na yule Chike, ndiyo maana Chike akampatia kazi kwenye kampuni hii. Hii ni kumaanisha tu kwamba you are too late, kwa sababu Emeka Ike mwanadada mwenyewe ashabukiwagwa tayari, anytime wanaweza kuja kuongea kuhusu kuoana na nani? Chike ambaye ni moja kati ya wana CEO wa hili kampani. Na Emeka anasema ati kwamba nilijua tu siku moja utakutana na mimi, nilijua Mungu atakuleta kwangu, nilijua na wakati yenyewe ndio hii. Johanna habari tayari Chike ndiye alirusha ndoano wa kwanza. Bash. Brother mpenzi, picha tumeitambua, A Man Called Devil. Tuchunguze zaidi ni nani huyo ambaye anaitwa Devil katika picha siku ya leo. Asante sana. Emeka kafurahi, kajua sasa samaki imejileta ho, imejitoa ndani ya maji barabara. Hey, ndio itakuwa ni shida kwako Chichi, itakuwa ni taabu nusu nusu kwako Chichi. Jukwani ndio hauwezi ukawacha kazi juu ulikuwa unapenda kazi, na isitoshe wewe ni mpenzi wake Chike. Bado maneno. Haya, kila mara basi, kila mara Emeka Ike kwa sababu pia ni moja kati ya wana CEO waga anaamurisha anataka kumuona secretary. Ash, anytime secretary anakujaga tu anamwambia you've called me. Wow, that's wonderful.
Come
Very wonderful.
See how fate works. You know God has destined us together. Man and woman.
Sir, I can't do this.
Chochote kile ambacho unahitaji Emeka, Chichi amesema hawezi. I can't do this. Siwezi kufanya vile ambavyo unaniamurisha. Ni eti anataka wawe marafiki, anataka eti kwamba ampe busu. Basi anakuja kumwonyesha hapa ni kitu gani ambacho kitasababisha mimi usinipende. Kwa nini? Kwani unampenda Chike?
Sir, it's not possible.
So so much. Okay. Na mimi mbona usinipende?
Is it not? Is it?
Imagine unaleta hasira kwa sababu msichana amesema hakupendi. Kwa nini? Na ameshaambiwa hapa Chike, mimi nampenda so so much.
You don't know how much I love you.
You don't know how much I love you.
Ask Mr. Chike to redeploy me to another department.
Listen, my dear. It doesn't matter wherever you do it. In as much as serve under this company, you
Bash. Emeka, mambo ndio hiyo. Chike kwa hakika ndio tangu nyakati za eneo la kitambo alikuwa amekusha hapa kwamba ni lazima atakuja kumwoa mwanadada mwenyewe. One day one time, sente sana, atakuja ni kuwa mke wake yule Chike. Lakini Chike ni co-partner wa kampuni ambaye ndo hii ambao wanaifanyia kazi, halikadhalika pamoja na Emeka Ike. Alright, Emeka alichukua step number 2 akaandika address kwenye hapa karatasi akamwambia eti kwamba sawa, mimi sitakulazimisha.
Lakini ikiwa pengine umempenda huyu Chike shingo upande, mimi ukanipenda zaidi, hii ni address yangu. Chukua hiyo address anytime, kuja unitembelee kwangu. Eni. Ash. Nilijua atachukua hiyo.
She actually took my address.
She actually took my address. Asante sana. Okay, ndo hivyo basi. Ndio waga unafahamishwa eti kwamba si eti kwamba ukiona watu wanaishi kama bibi na bwana ati kwamba wanaishi kwa usalama. Waga pia na wao wako na shida fulani. Waga watu wanakuwaga na taabu nyingi. My friend, mtu akikuja hapa akufungulie roho yake, hautaamini ni yule unaonaga barabarani. Watu wako na shida nyingi. Bash. Sasa tukute ingine familia ambaye ni mwanadada anaitwa Sera. Okay? Sera ni rafiki mkubwa sana tena wa kimapenzi na waga wamekusha amua wataoana na huyu Antonio. Bash, washalala. Na unaona Antonio anakumbatiwa ati ni kama unaweza dhani ametoka kazi. Hajatoka kazi. Huyu anafanyaga kazi ya kutafuta kazi. Imagine, imagine, imagine. Haima wira riu. Ndende haima wira na wera yenye alienda ni kazi ya kutafuta kazi. Bash, lakini anapokelewaga vizuri. Amwe, kweli, newe, ni wewe tu. Kweli, na hajaleta kitu kwa nyumba, huyu gunia.
Smile
Na unashindwa watu. Ndio nakwambia mtu asikuambie shida yake ukadhani kwamba ni shida kidogo, alikadhalika. Haya, tutoke pale sasa tukuje kukutana na nani? Kuna ingine sasa mwanadada naye ndio huyu.
Why can't you just respect yourself? Your mates are married with children. All you do is to chase everything in skirt like a he-goat.
Hey, Ada, I must warn you. Okay? Let me warn you, mind your language. The fact that we had something to do does not give you the privilege to talk to me anyhow. I am a bachelor, still very much unmarried.
What if you are a bachelor? Is that the reason why you should be chasing and disturbing Chichi, my friend, to go out with you? Look here, Mr. Bachelor. If you want respect, you should first respect yourself.
Alright. Sasa hapa anaitwa kwa jina Amara ambaye amekuja hapa kwake huyu Emeka Ike. Huyu mwanadada amekuwaga na urafiki na Emeka muda mrefu. So but makosa ni eti Emeka akishatosheleka na wewe. Yaani once amekufuata muda mrefu alafu pengine awe amekusha faulu kile alichokuwa anahitaji. Ni uguo. Sasa wewe unaambiwa hofia alafu rogeo. Inamaanisha sitaki kukuona hapa, enda kwenu. Wewe nilifikiri wewe ni msichana wa ukoo, kumbe wewe si msichana wa ukoo, ni msichana wa ukasin. Safiri salama.
Waka.
Ha! Toka hapa! Kwenda kabisa. Imagine kumfukuza mwanadada ambaye basi ndio nimekuambia kuna kuwaga na watu different. Unaweza dhani mwanaume amekupenda, si ati ninaonea wanaume. Ya, lakini unaweza dhani tu ati kwamba ndio jamaa anakupenda, kumbe my friend kuna kile anafuata.
That's my angel.
Haya, sasa imefika wakati ambapo Chike alikuwa anakuja kumtembelea hapa kijana wetu Emeka Ike, na alikuja na nani? Na yule dada Chichi. Bash, wow. Wewe Chichi sasa ni wa mwenyewe. Chichi ni wa Emeka, ni Chike. Asa, lakini unaona vile Emeka anagusagusa bibi ya wenyewe, na hii si mzuri. Karibu, karibu, karibu. Asante sana. Na ujue we lazima tutaongea na wewe.
See, like here.
Hii ndio kwangu na ile ni dirisha.
Why not?
Sasa wewe unaonyesha watu dirisha. Ndio, alafu kumgongo kwenda huko. Maputio kwenda huko. Maputio kwenda wewe. Jehova. Imagine. Akia nani ni makosa sana. Makosa zaidi.
Remind you about the meeting for 2.
Sit down. At 26, I thought I was dealing with an adult and not an impressionable juvenile who goes around discussing her private life with everybody, every Tom, Dick, and Harry on the street. I'm disappointed, Chichi.
I'm sorry, sir. If what you're referring to is the conversation I had with Ada, I don't think I've done anything.
Listen to me.
Alright. Basi mambo yaliendelea kuwa ni mrama kwake huyo Emeka Ike, kwa vile ndio amekuwaga kimtime sana na kumtaka yani nani yule Chichi. Na kumbe kuna yule mwanadada ambaye nilimtambua kwa jina Amara, kadhalika alikuwa anaitwa kwa jina Ada. Ada mwenyewe ndio alikuwa kumbe ni rafiki mkubwa bado wa Chichi. So basi alikujaga akamfahamisha hapa mambo kuhusu vile uhusiano walikuwa nayo kati ya Ada na huyu Emeka Ike. So basi naye ndio wakati anakuja kumfahamisha hapa huyu Chichi ni kwamba yenyewe yeye ndio alikuwa na urafiki na Ada, but hana haja na kuoa Ada, ana haja na kuoa Chichi. Right? Na huyu Chichi ni bibi ya wenyewe sasa. Tayari amekwisha kamata urafiki ile wa kuoana na nani? Na yule Chike. Alright, tufanye nini wala tutende nini?
Chichi.
Mama yake Chichi alikuja kumwongereza akimwambia Chichi, kale keki uru nawe. Nini mbaya na wewe? Ikiwa pengine huyu kijana alikupenda na ulimuona ako na hama, gari yetagwo hama. Kwa nini usishike urafiki na yeye? Unaona? No, wamama wengine hawa wanakuwaga ni wale wamama. Wakiona tu mtu ati ako na utajiri. Ati tundu wina boda boda, unaanza kuwindwa na mama ya msichana ati uoe msichana. Makubwa hii.
No man can force a woman to do what he doesn't want to do. Just keep talking to him. See, I don't want him. I don't want anything to do with him. He's not my kind of guy.
I'll advise you to stop quarreling with him. Look, don't think of resigning from that. Okay? That's okay.
Okay. Mpenzi mtazamaji, mambo ndiyo hiyo. Vile vile bila shaka ikawa sasa ni kwake nyumbani ni yule Emeka. Walikuwa ni matajiri sana na mara nyingi waga walikuwa wanaunda plani pamoja na yule Chike kwa sababu walikuwa wanafanya biashara ambazo ni za ng'ambo. Anytime waga walikuwa na deal, ile deal wakiifanya wanapata pesa na zile pesa zinakuwa pamoja ni za kampuni hiyo. Bash. Lakini cha maajabu kuliko Emeka Ike awe anafuata mambo ya biashara. Akia nani yeye kazi yake uwaga na kujaga kuinda Chichi. Nani huru? Ni mbaya, ni mbaya. Ushaambiwa vizuri zaidi kwamba Chichi ni mpenzi wa Chike na wana plan it kwamba watakuja kuoana. Imagine kati ya huyo Chike pamoja na Chichi. Na jambo la kushangaza ni eti Chike alimfichulia siri Emeka Ike, akamwambia kuna pete ambaye anataka kununua, na hiyo pete ni pesa mingi wewe, ni pesa a lot of money, na ndio itakuja kutumika kwa upande wa harusi yao, kama ati kwamba wakioana na mambo kama hiyo.
Well, whether you spend I'm concerned is that you do not spend corporate accounts on luxury.
Bash. Lakini Emeka naye kwa sababu ya wivu na alikuwa anakuja kumkomesha sana hapa huyu Chike akimfahamisha, dadi, usitumie pesa ya kampuni kufanya naye harusi. Okay? Pana mbaya. Usitumie pesa ya kampuni on luxury.
You perceive. But I'm saying this so we can ward off more serious scenario that could endanger our relationship.
Bash. Haya, mzee wa kutafuta kazi ndio huyu. Nzuri sana pale sasa kuna manzi alikuja hapa nyuma. Mpenzi wa mtu anastukaga anapoguswa ruti hiyo, bado ako na akiba. Unaona sasa? Famishi hapa.
Uncles have
Nimeenda kwa anko, anko amesema atatupatia pesa.
150,000.
Atatupatia 150,000. Yeah!
And they're sending it today.
Today?
Today. Tume. Kwa hivyo tutapewa 150,000. Yaani sasa anafurahi ati anko yake mpenzi ambaye anampenda hapa amekwisha mfahamisha ati kwamba kwa hakika anko ya mine atatupatia do. Anthony, mko kweli la taabu. Na kazi haikosi, kazi iko mingi sana.
Kama ya kufagia hivi iko. Kazi iko, lakini wanachagua kasai. Kazi hata ya kupaka rangi viatu iko. Wanachagua sana. Bash. Huyu alikuwa ni Anthony wakiwa na mpenzi wake vile vile. Bas, sasa ikawa haki ya nani Emeka huaga na windaga sana sana sana, anakuja kuona tena yule Chichi. Ash, this time Chichi alikuwa anaendelea kushughulika mambo fulani pale kwenye upande wa nyumba, na Emeka ametokea kando na amefungua mlango na Chichi hajui. Alafu cheki vile alifanya. You scared me. Hii ni mbaya sana kutokea mtu nyuma na alafu unamshtua design hiyo. Unaweza pata mtu mpaka anataja jina ya my ancestors, which is very wrong. Bash.
That's really thoughtful of you.
Okay. Sasa yeye amekuja akidai eti kwamba amekuja matembezi, na hapa sasa ni kwao. Hapa ni ushago kwa kina nani? Nyumbani, yani kwa nyumbani kwa kina huyu Chichi. Jukwani mama yake ndio walikuwa wanaishi pamoja na Chichi. No, bado Chichi bado hawajaoana tayari na nani? Na yule Chike. Juu bado wako na hiyo mipango. Unaona? So Emeka bado anawinda tu, anamwambia eti kwamba akina nani Chichi. Chichi, angalia, mimi niko na nini? Mimi niko na Hummer. Gari ambaye inaitwa Hummer. Nakwambia niko na Hummer. Na yule Chike juzi tu ndiye alinunua wheelbarrow ya kufanya ujenzi. Please, hata kama yeye ni co company worker, co worker wangu. Ana akili ya biashara. Please, I love you. I need you. Ki?
You mean, he happens to be the person I love.
Unaona? Lakini Chichi hafichi, Chichi anamwambia huyo ndio the person I love. Huyo ndio mtu mimi ninapenda.
I like you a lot.
Tafadhali. Ndio ninakupenda wewe pia, lakini isikuwe ni ile kupenda ya kimapenzi.
Let it be.
I just like you.
Just let it be.
Kubali. Hapana gusa mimi. Kiagai. Unaweza hata naweza ongea hata Kikamba. Niweze kusunga. Ni mundu wa kuseo. Ni chao.
I honestly thought we were through this issue.
Emeka, imagine Emeka huyu, chunga sana. Na kuna imagine, basi ndio tunaangaliaga sinema kwa sababu ya kujipatia mafunzo. Kuna watu ambao wanakuwaga kama Emeka ulimwenguni hii. Wengi. O mami, wengi sana. Ash, alisimama kuangalia maputi yo, kaona yenyewe. Terere, basi fanya hivi. Basi sitakuoa, lakini ukuwe rafiki yangu. Rafiki tu. Wenye nikikuita unakaa, mwawaliaje? Sawa sawa. Na mimi sitakuacha, wacha nikupe busu yangu. Ah, wachana na mimi. Okay. Emeka aliangalia akaona, we, ni wewe peke yako uko kwa nyumba, ndio. Na mimi ninaweza tembea 1, 2, 3 nifike kwa mlango, ndio. Na hapa kuna kifunguo, naweza funga mlango. Imagine, imagine, kafunga mlango. Unafanya nini? Ah, unajua hapa.
I'm just making sure.
Hapa kuna kuwaga na upepo kali sana hapa Inkarasha. Unaona? So ile kitu iko, tafadhali sasa. Sasa ujue no retreat, no surrender. Imagine. Cheki sasa. Makosa mazi. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya, ndio inaitwaga rape. Sasa ndio hiyo. Kama ushawahi fanyia mtu hivyo, yule karibu sana kufungulia dogi. Alistukia. Alistukia, mlango inabishwa. Na yule ambaye anabisha mlango, o mami, ni mama yake huyu msichana Chichi. Jehova Jesu. Ukumwira atia? Riu itakio, ndukeree safi. Nimewacha kwa mlango. Yeah! Mathe! Aisuru, ilikuwa ndio Chichi pia naye si lazima eti kwamba akuje kujionyesha eti kwamba alikuwa anajaribu kubakwa. Alifungua mlango. Ya! Mimi nakuja. Hamtaki kunifungulia nyumba. Tulikuwa hapa tunaongea story. Story gani na mnafunga mlango? Hapana, ni story ingine huwaga serikali inatuambiaga jinsi ya kupiga kura. Unajua serikali huwaga ni wewe. Alikuja hapa, yeye ni mwana Synovate.
Sinovet. Na tulikuwa tunaongea kuhusu vile ambavyo atapata pia hata passport.
So,
Hakuna ubaya.
Yes, that's so.
Sasa ni story gani kati ya kusafiri, kati ya Sinoveti, kati ya kura ni gani? Tu wamechanganya story yote. Hata hiyo, hata bado anataka kukua governor huyu.
Bye bye.
Haya. Okay, utanisindikisha. Haya, mama na utumpigie kura. Nzuri sana. Hii vijana ya siku hizi. Wapigiwa kura. Asante sana. Kuficha maadhi. Bas, tukitoka hapo tukuje sasa kumpokea mwanadada ingine anaitwa Keremensia Nyakerario. Keremensia anakuja kusema hata mimi hapa sitoki hapa. Sitoki hapa. Labda ulete lori nifurute. Ate lori. Mimi sitoki hapa. Kumbe Keremensia alikuwaga amekusha kuwa na urafiki bado pia wa kimapenzi tena na Emeka Ike. Huyu Emeka ni kahaba haki ya nani? Ameshika wasichana na urafiki wengi zaidi.
If there's you to get a man on your bed, it's by promising her marriage. And you beat me.
Lazima unioe. Na mdomo yake Keremensia.
And if I want to marry, it's definitely not your type. So
mdomo ya Keremensia inanuka sana.
No,
unaona hata unaweza panda mbegu ya mahindi ime. Mbaya sana.
I will not agree to
Unaona kumbe ile kitu Emeka alikuwa na haja nayo. Unajuaga tu. Mimi sitoki hapa. Unanioa. Unanioa. Watchman aliitwa hapa akuje kumtoa. Toka. Keremensia alijaribu kupiga magoti wapi? Keremensia aliongea mpaka Kikisii. Oh mami. Oh yeah. Batonyarire. Kujaribu kupiga magoti ya ombe. Ni karefu. Sasa hii ndio unasikiaga before ushike urafiki na mtu enyewe, be sure, 100% sure ndio ukubali. Sasa unaona mtu huyu rahisi rahisi, unaambia mtu kuja lala, alalala. Ng'ombe hiyo itakuwa bibi ya nani? Ng'ombe hiyo. Ati hata mimi nawanda. Sasa we watchman unawanda kwa nini? Tabia mbaya hii. Okay, lakini usijali.
Chike.
What goes around always comes around.
Is he better than I am? Is he more intelligent? Everybody prefers him. Why?
Good to meet you.
All right, pleasure.
Emeka sasa alianza kukumbuka, alianza kupiga ma flashback. Kulikuwa na wakati mmoja ambapo kulikuwa na mzungu aliyekuja kuwatembelea katika harakati la kujaribu kutafuta biashara, ambaye ile biashara ilikuwa ifanywe baadhi ya kati ya kampuni yake huyo Emeka Ike wakiwa pamoja na nani na yule Chike. Lakini cha maajabu ni kwamba yule mzungu alikataa, imagine, kukubali biashara hiyo kwa sababu Chike hakuwepo. Unaona? Sasa hapa yeye Emeka Ike anawaza na kuwazua. Akiwa peke yake tu anawaza na kuwazua, anashindwa. Ni kwa nini? Ni kwa nini huwaga watu wanapendelea sana Chike kuliko mimi? Unaona? Yaani ndio kwa maana nakumbuka yule mzungu na pia bado anamkumbuka Chichi. Anashindwa kwa nini Chichi alikuja na ikawa ameshika urafiki na Chike na sasa wako karibu kuoana. Na kuna mzungu pia alikamu na hakutaka ati mimi ni sign niweke signature ati tukubaliane biashara mpaka ati Chike akue. Why? Swali kubwa sana alikuwa anajiuliza hapa huyo Emeka Ike.
To speak with both of you on seat or from here.
No, what do you think, Mr. Wallace?
I'm sorry, I have to follow.
Mr. Wallace, you can't just leave. I am a partner here.
I am a partner here. Mr. Linus mzungu alisema hakuna cha hiyo. Kama Chike hayuko basi hatutafanya biashara. Lazima Chike awe ndio biashara ikuwepo. Sasa yeye alianza kujitengenezea uadui huku akidaiti kwamba ni pale Chike, pengine Chike anatumia madawa. Ha, kwa nini ikiwa kila kitu ni yeye? Hii ikawa pale ni wivu sasa. Bash. Emeka
I have preferred to relate or complain to him. And we both own this company.
God. Shit. He even warned the girl I desire so badly. Why? Why, Chike?
Why?
This multi-million naira deal because of...
Huh? I lost a multi-billion deal because of Chike. Nimekwisha mazee kukosa ni multi-billion deal ambayo ni deal kubwa zaidi ya kibiashara kwa sababu ya Chike. Sawa sawa. I know what I will do. Emeka akasema anajua kile atafanya.
That reminds me, Chike.
What?
I saw this wonderful, lovely wedding ring in a shop in Akwabi. It's so beautiful. You need to get it for me.
Okay. Safi, mambo ndio hiyo sasa, wakiwa pamoja hapa na Chichi ni yule Chike. Nasemekana sasa wamekwisha kuwa na urafiki wa kufana kabisa, imekwisha baki tu kufanya harusi. Huko sasa Chichi akimwonyesha kwamba itabidi waweze kuja kununua maze ring fulani, na ile ring ndio wamekwisha ipenda sana, na itakuwa sasa hiyo ndio yao ya kufanya harusi.
No.
Don't worry about it.
You better.
Safi sana. Chichi anampenda sana Chike. Sasa ilibidi amuke sasa kuja kumwonyesha my love. You are the only person in my life.
Get it for me.
Are you sure? Ndio.
Just endorse my name around it forever.
Yeah. Na ukininunulia hiyo ring, tutaiandikisha mpaka jina yangu juu ya ring yenyewe.
Romantic. We should go inside.
Naona kuna kuwaga na ile chanda, yani pete ukipenda zaidi, inawekwa kwa kidole after mumekwisha oana, ama katika zile wakati wa kuoana.
Stay here. The horn?
Yes.
Bash kidogo kidogo. Sasa Emeka Ike, kwa sababu yeye uwaga ndiye akosagi kabisa kuja eti kwamba kukutana na huyu Chichi, hata kama wako pamoja na yule Chike.
I know, like,
Ebu cheki alikuja kutokea design gani?
you see now.
Ruti hii ndani ya maskani ya yule Chike ndo huyu.
So, my nigga,
Yeah. Please, oh,
I will tell you waiting the hour.
Hey, you did not attend the meeting.
Yeah.
Meeting gani tena?
I bought this fine sweet thing for leg and say nothing dey happen.
Welcome, sir.
Thank you.
Bash. Na Emeka kuna wakati ambapo alikuwa amekwisha fahamishwa na Chike ati kuna ile pete ambaye ndio kwa kweli Chichi alikuwa anapenda sana, angeweza kama angelikuwa na nguvu kuinunua kwa sababu waje kuitumia wakati wa harusi. Sasa ndio uweze kukubali eti huyu Emeka Ike yeye ndio title la sinema A Man Called Devil. Huh. Cheki tu leo aliamua kutenda nini?
Chike knows I don't mess with African dishes.
Okay.
Sawa sawa.
I'm the jam and the egusi, you know.
Kadai basi aweze kuletewa kitu ya kula kabla waongee.
Don't forget to package my wedding gift though.
Hey, don't forget my gift. Wewe kuja, hata umenikumbusha. Kuja. Your wedding gift ambaye ni baina ya kati ya wewe na Chike jumutawana nimeshanunulia nyinyi. Yeah! Ni nini hiyo? Fungua uone. Chike, kuja tuone. Kufungua hivi waangalie ni kitu gani hiyo. Brother mpenzi mtazamaji, hiyo ni ile ambaye walikuwa wanaongelea kuihusu hapa saa hii. Pete. Yeah! Na hii pete ilikuwa pesa mingi sana kiasi kwamba huyu Chike hangeweza kujimudu kununua. Hati sasa wameletewa kama zawadi na huyu Emeka Ike. Brother mpenzi mtazamaji, when the deal is too good, think twice. Akia nani fikiria zaidi, kwa sababu ameletaje pete ya mamilioni, lakini Chike alimwambia thank you so much, I owe you one. Hapo umeniokoa, hata mimi nitakuja okoa wewe eh? Asante sana. I remember you will be my best man. Basi safi. Haya, hata wewe si unikumbatie juu ya kukumbatia yake ni ile ya kuweka roadblock ya mkono. Hey, hii pete ndio tutafanya nayo harusi. Bash, walifurahi sana, walifurahi sana, lakini chunga sana kwa sababu pete lenyewe, akinani, pete lenyewe linakuandalia makubwa leo. Pete lenyewe linakuandalia mambo ambayo brother mpenzi, ningependa ukague zaidi, jukwani kuna usaitani ndani yake.
Yeah, drink will do now. Something really hot.
Alright.
Ziliendelea sasa na ikafika wakati wa harusi. Harusi ndio hiyo sasa, tukawa tunaonyeshwa picha vile walifanya harusi.
Oh yeah, oh yeah.
Pete ndio hiyo. Asante sana Chike pamoja na Chichi.
Oh yeah,
Best man alikuwa ni Emeka Ike, wazazi wote walikuwepo.
oh yeah.
Chichi mwenyewe huyu.
Hello, how you doing? My angel, my one and only, the only one that I'm missing. Where they bring me joy and blessings.
Chike, sauri yako hii ni mazoezi.
And I can't wait to say I do.
Chike, mazoezi yenyewe utajijazia dadi.
But before we walk, know that you're the
Alright, ndio hivyo basi.
be the flame.
Chike Chike akinani, think twice, fikiria sana, ndio rafiki wa zaidi ya ndani zaidi huwaga, you think twice.
My princess, my only one lover. Girl, I just wanna let you know that no one be like you.
No one gonna be like you.
Many faces,
Ngoma ambao waletiwa na wana P Square.
they cannot replace you.
Tabu ndio hiyo.
No one.
Haya, sasa brother mpenzi mtazamaji, 7 days later, ati 7 days later, sasa angalia, tunamuona Chichi anapumzika amelala, but ile pete, hebu iangalie ile pete, pete ilikuwaje? Cheki ile pete, pete imeishia, pete imetoka peke yake, pete imekwenda kwa wenyewe. Kisha kwa sababu ni pete ambayo ilikuwa imerogwa, uchawi ukamwingia Chichi msichana wetu. Sasa anza kuangalia sasa, kwa sababu ndio ujue haki ya nani, a man called the devil. Yule Emeka Ike, pete aliyeleta kama zawadi, pete aliyeleta eti kwamba ni zawadi ya ku harusi, haiko mikononi, imeenda peke yake. Kumaanisha Emeka nilikufahamisha akiwa na lengo fulani, kama ako na target, kama kuna kitu anahitaji, atafanya anything ku make sure kwamba amevua dafu. Bash. Chichi na kuonea huruma zaidi jukwani yake nani, bado maneno.
Ordinary ring.
Sasa basi siku ziliyoyoma, pete ikawa ilipotea. Alikuja kulalamika kwake Chichi, Chike hapa. Chike anamfahamisha kwamba hapana jali, it's an ordinary ring, nitakununulia nyingine.
The one you wore on my finger.
Don't worry. I'll do it right back again. The way I did that day.
Thank you.
Promise you, don't worry, I'll get you another one.
Don't you worry. Sasa tuingie mpaka County Hospital. Unaona Nigeria siku hizi wanakopi sana Kenya juu ya mambo ya county. Kenya, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Eldoret, kaunti makaunti. Bash. So kulikuwa na county hospital. Hii sasa ni baada ya kukaa karibu 2 good years, miaka 2. Na hospitali hapa daktari alipima akakuta Chike 100%. Kapima huyu mwanadada Chichi 100%. Basi kwa nini sasa hatuna watoto? Why? Why? Juu kama mimi niko sawa. Eh? Chichi ako sawa. Mbona hata hakuna miscarriage? Yaani ni kumaanisha eti kwamba Chichi hawezi kushika ujamzito. Lakini si eti kwamba ati ni juu ati pengine yeye si ati ni productive. Yeye ni very agricultural productive.
Anyway.
Oh mami, huyu ni mtu ambaye anaweza pata hata watoto double double. Bash. Na wewe Chike, si eti kwamba hujiwezi, wewe ni mtu hata my friend. Aishuru, unaweza kupeana watoto kwa muda wa wiki 2 wewe. But kwa sababu sasa wanashindwa ni kwa nini hawapati mtu. Yaani Chichi hana uja, hashiki. Lakini walisema panapo Mungu hapakosi njia. One day one time mambo itakuwa swara. Oh, sambamba. Ash.
Traditional homes.
Wazee wa kijiji pamoja na maanko, au ndio wanakuwaga watu wa kwanza, walikuja kuambia huyu Chike, "Dadi, mulienda hospitali mukapimwa, muko sawa. Tumejaribu, tumeangalia, tumeangalia, sasa ni karibu miaka 2 hamuna watoto, mtakufa hivyo." Bash. So suluhisho ambaye wamama pamoja na wazee wa kijiji walidai, afadhali waende kwa native doctor, yani waende kwa waganga. Sikiliza lugha.
How long will you remain like that?
Uncle, what have I not done? How much have I not spent? Uncle, do you know how many pastors have come into this house to pray for us? All to no avail. Uncle, doctor's report states that myself and my wife were okay.
Yes.
So, I think we should wait for God's appointed time.
Chike anasema we should wait for God's time. Tuongoje wakati wa Mungu. Tutapata watoto. Unaona? Hakuna kitu ati hatujajaribu. Tumeombewa na mapasta. Tumeenda hospitali. Nimepaka mgongo. Makubwa zaidi. Bash. Lakini alikadhalika
You can never tell.
Chichi alisema ati kwamba let's try this native doctor. Tujaribu, tujaribu.
Yes.
You might not know.
It's right.
Yeah, your wife is right. Tujaribu, tuende kwa mganga.
Common problem has an answer hidden somewhere.
Yes, now.
If I'm not aware of a similar case being solved by this man I'm talking about, I won't be sure of him. I won't be sure.
Bash.
I know of a couple who have this same similar problem, but once they visited him, 9 months after, the wife gave birth to a bouncing baby boy.
Makubwa hiyo. Naona? Anko wanadai walikwisha kuwaga na watu kama nyinyi zamani. Walipotembelea waganga, walipata ujamzito. Chichi anamwambia Chike, "Let's go." Mazee, lakini yenyewe Chike hakutaka waende kwa waganga. Juu Chike anampenda Mungu. Ni mbaya kwenda kwa waganga. But dakika ya mwisho walikuja sasa kwa dada ya Karumanzira. Abugu, bugu, bugu, bugu. Bash. Wewe! Anko ndiye alikuwa anaongea. Huchani mimi nishakuona tena. Yes, ushawahi kuniona. Siku moja tulileta mtu mwingine hapa ukamsaidia. Alikuwa ni wa familia yetu. Na siku hizi ako na watoto 23. I remember, I remember. I remember.
What that matters to me?
Sasa umelete hawa kwangu? Ndio. The same situation. Huyo alipimwa na daktari ako 100%. Huyu naye alipimwa na daktari ako 300%. Tuko hivyo, tuko hivyo. Sasa yote ukichanganya ni 400%. Kwa hivyo kwa nini hampati mtoto? Ndio kwa maana tuko hapa. Naona sasa? Na unajua mazee, waganga naye ni watu wengine. Unaweza stukia umeitishwa kitu ambaye haiwezekani ulimwenguni hii. Ngai wa rũrigũrũ unaweza stukia anaitiswa. Sikiliza tu.
And that's what I'm going to do now.
That's what I'm going to do now. Bash, wacha mama akachukua kitambaa nyeusi. Akaamua sasa ni abugubugu, agabagaba, abugu, abugu gubu, abagabaga. Bash, unaona? Unaona sasa hivi ndio wanafanyaga. Oye, oye, gagimola longis, igerela ni lelo. Wimbo ya waganga hiyo. Haya, hoya, shika hiyo na uiongeleshe kiniga, kiniga. Iongeleshe kiniga. Salamu. Ash, ash. Yo, man. Yo, man. Yo, man. Yo, man. I love you, man. Ash, tosha. Imagine kuongelesha kitambaa. Ash. Ikaongeleshwa, ikaongeleshwa, ikaongezwa uchawi, ikaongezwa uchawi, ikaongezwa uchawi. Bash. Sasa ikue ifunguliwe. Waganga. Masi, usidhubutu. Usiwahi enda kwa waganga. Waga ni makosa sana. Kinyume na sheria za Mungu. Aridaisha nini?
No child.
No child.
No child.
How?
How? We want a blessed child.
What are the requirements?
Tunataka mtoto.
What will she do?
Afanye nini?
This child.
Ndiye apate mtoto. Anaongelesha ile kitambaa.
My daughter.
My daughter.
You'll be able to do what the spirit has instructed.
Utafanya vile ambaye masaitani wanadai? Ye. Masaitani. Na wewe inategemea. Bas, this is what we will do.
My daughter.
My daughter.
This what
Brother mpenzi mtazamaji, baada ya kuwa ati kwamba huyu Chike aliitishwa mazee, ndio kwa waganga mazee waliitisha kitu ambacho haingewezekana. Unawezaje kuleta mbuzi ambaye iko na ndevu nyeupe pamoja na pembe ambazo zimeshikana nne? Hiyo ujue ni ile, kuna swara fulani inaitwa antelope. Antelope ndio inakuwaga pengine na zile pembe nne. Unaona kama pembe inafanana na msituni. Bash. Lakini sasa mganga aliitisha mbuzi ambaye bora ikuwe na pembe kama hizo. Bash. Hiyo yenyewe sasa Chike alisema haiwezekani. Okay. Kumbe baada ya kusema haiwezekani, Emeka Ike alikuja akamwambia I have the solution. Si ni mtoto mnatafuta? Bana. Na mumetafuta sana mpaka chini ya kitanda hii. I will take you to a doctor called Dr. Larry. Bash. Na kusema kweli walikuja mpaka kwa Dr. Larry, ambapo Daktari Larry sasa alikuja kuwafahamisha tu kwamba yeye ndiye ana uwezo wa ku make sure ati anaweza pata ujamzito. Alright. Kumbe hii ni plan wameorganize kati ya Dr. Larry na Emeka Ike. Wakamchukua yule mwanadada Chichi wakamdunga sindano ya kumziraisha. My friend akawa analala. Ati sasa ile kulala sasa hiyo sasa hii ndio sasa ile dawa inaanza kufanya kazi. Right. Siku ya pili ya tatu bado analala. Chike anaambiwa don't worry. Bibi yako atakuwa sambamba na once ametoka hapo hospitali atakuja nyumbani na atakuwa na ujamzito. Taigwe riu. Na imagine ni plani ambaye Daktari Larry wametengeneza na Emeka Ike. Sasa Chike anaambiwa hapana jari Chike. Sasa hii huyu Chichi akitoka hapa, don't worry. Jina yako si ni Chike na ya bibi yako ni Chichi mtahesabu hizo letters ya Chike na Chichi, mtasaa watoto ya kiasi hiyo. Unaona? Chike kama iko na letters 5, Chichi iko na letters 4, mnazaa watoto 9 kulingana na dawa ambaye amesukumiwa. Bash. Brother mpenzi, plani ya huyu Emeka, mjanja kati ya wajanjarika. Unaona? Ndio ikuje kufika wakati wa usiku. Kaiwaro ule iguru. Juu daktari alidunga yeye sindano inaitwa 5KW ambaye huwezi kujijua. Sasa ikuwe kazi kwa Emeka. Brother mpenzi mtazamaji, kai, kama wewe ni mtoto mdogo funga macho. Tunaomba kwa jina la Baba, funga macho, kwa sababu hapa kuna hatari. Na kuna watu wenye tabia kama hii. Bash, kumbe kuna njeri. Kaseri kalikuja kakaanza kushindwa. Kariki giki. Mbona nasikia vitu vingine ambaye si kama kawaida. Akachungulia, akaona hapana. Hii kitu nimesikia sauti hapa ambaye haikuwagi hospitali. Akamua wayo uoyeye wayo uoyeye. Ya, na mundu uranyona gutire. Woyayo woyeye ayeya asusa. Bash. Maze kukuja hapa kuanza kuchungulia na kusikiliza juu hakuna ati mchungulio ni msikilizo. Alielewa hapa kuna kitu kinaendelea. Emeka Ike wokore. Wokore si kawaida. Si kawaida. Jukwani Chichi anatendewa usaitani. Brother mpenzi mtazamaji, ni mbaya. Haki ya nani ni mbaya. Usiwe wa tabia hiyo.
Kasheri, sasa hata ukijua utafanyaje? Na mkubwa ama daktari mkuu kwenye hospitali hii, rafiki mkubwa sana wa Emeka Ike, na wao ndio wameunda plani ili kwamba waweze kufaulu. Basi mtu mzima amemaliza kazi. Imagine. Oi. Kuda mtu yote ambaye ni rafiki ya daktari, tafadhali chungaga. Chunga yeye. Chunga yeye. Haya, sasa Emeka alianza kukumbuka vile alipatiwagwa ile pete na alipatiwagwa na baba yake. Pete ambaye alikuja kupeana kwa Chike kukuwa kama zawadi ya harusi. Na hiyo pete ilikuwa ya uganga. Yeye alipatiwa na baba yake. Manake kumaanisha Emeka Ike baba yake ni muganga, ni mchawi, ni murogi na ni saitani. Ndio kwa maana Emeka Ike hata yeye anaitwa Saita, a man called Devil. Bash akaweka mfukoni. Hii anakumbuka baba yake akimpatia. Emeka Ike, hiyo ni tabia mbaya. Chichi anajaribu kujisikia hapa lakini dawa inamzidi. Alidungwa sindano FKW, sindano ya usingizi. Oh yeah. Jamaa ametoa jasho. Kajua sasa kumbe itu. Kila siku sasa. Gor Mahia na FC Leopard. Aisuru. Eni. Hey, anaitwa Emeka Ike. Na aliwacha akiwa bana mavazi amekusha tamburusha kule. Na ilikuwa ni kila siku sasa mazee, siku nyingine tena ndio huyu. Yani day by day, every time. Haya, na ujue siku ya mwizi hii pia inaitwa wizi. Siku ya mwizi ni kaleke. Sasa huyo haota kuukira. Anaweza amuka na anikute hapa. Hata nivae nguo haraka haraka. Emeka Ike, siku ya mwizi ni 43. Ukikutwa utajua.
Ha! My wonderful magical doctor.
Sasa ndiye anamshukuru Daktari Rari eti kwamba kazi umefanya mzee ya ukoo. Wewe unapaswa kupigiwa kura. Mwa. Ukuwe wewe ni governor. Wewe ndio governor
Well, that's what I'm
wa area hii.
I know what to do, but let's talk about more important things, man.
Hey, what could be more important?
How can you ask a thing like that and you still have over 60% balance with you?
Bash. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Larry alikuwa ashaelewana na Emeka Ike eti kwamba atakuwa anapatiwa pesa fulani kila baada ya kuchi kwamba ameunda ile plani.
Doctor.
But now hajalipa hata nusu ya hiyo pesa.
It's all right.
Sasa Larry anaanza kuleta shida. Gete, pesa siha. Wapi pesa?
Mr. Prince, no time. In 4 days' time, this lady will be discharged from this hospital, as I promised the husband.
Hey, come on, Dr. Larry. You is my guy. You are my guy. I can never cheat on you. I can never take your stuff for mine. Okay? Chike and I run a joint account. And there's no way I could take such an amount of money without explaining things to him. So that's why I'm beating my time. You know, just give me some time, okay? I'll pay you.
Ha!
Huh?
Listen, my friend. I don't joke with my money. When am I having it?
Mimi nitapata pesa yangu lini? Kaweka ukali.
Let's look at, say 2 weeks from now.
2 weeks.
I got this bill I'm pulling myself.
Wiki mbili pesa yako itakuwa imekuja.
Okay, for my part.
Dr. Larry.
My money will be ready after she has been discharged. I hope you know what is I'm trying to do for you.
Trust me.
Trust me, my man. Hala, you've done a very great job.
All I really want to ask, how'd you go all this?
Tabia mbaya hii.
Oh, really?
Alright, Larry, sawa, kama umekwisha fanya design hiyo itakuwa ni mbaya zaidi kwa madaktari wenye tabia kama yako.
Doctor,
Chukua ni awadi waga wanakujaga wanakufa, hata unashindwa walikufa kwa nini? No? Mtu analala pengine akiamka asubuhi hayuko, aliaga dunia juu ya upusi kama hii. Naona? Do to others What you like them to do unto you. Fanyia mwenzako kama vile ungelipenda wewe mwenyewe kufanyiwa. Waliahidiana kwamba watapeana pesa huu pale kwamba Emeka atakuja kumletea Larry pesa sometime 2 weeks to come. Hapo sasa ndio Chichi enyewe akijisikia anakuja kusiduo kariki. Kila wakati nikiamuka nasikia ni kama si mimi, nakuta sina mavazi fulani. Ai, kunaenda aje? Anaambiwa pana, hizo ni nguvu za hiyo dawa. Ni nguvu za dawa zinatoa wewe mpaka nguo. Tena dawa hiyo inakutoa jaso sana mpaka unasikia uko na kizunguzungu. Haya, ajui ni tondu ndaramenya, ajui, hajui, hajui. Oh yeah. Tena hiyo dawa tena akapewa ingine. Ingine rrrr, rrrr, Chichi. Oh yeah. Ashameza dawa. Alafu shindano inaorganiziwa. Na si dawa ati ya kutibu, si dawa ati ya kusaidia, yeye anadanganywa. Juu sasa Emeka tena anakuja saa hii, takusukumia tena ingine 5MW. 5MW ni ya nguvu sana kuliko FKW. Bash akashukumiwa. Oh yeah. Biashara mbaya. Osio, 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 osio. Eterere Emeka. Emeka atupagi mbao alishakuja. Emeka alishamaliza kazi tena. Baba wito. Oh yeah. Lakini leo haki ya nani leo? Hebu angalia kile kilichotendeka sasa. Emeka Ike baada ya kumalizia eti kwamba sasa ni kujaribu kutamburuka, angalia maneno enyewe manzi, Chichi anajaribu sana. Chichi bana hajui yenyewe. Emeka alisahau uruaru yake ya ndani hapo. Sasa bas, Gasheri alikuja. Nikegoko. Nikego, kumbe wewe ndio ninasikiaga sauti hapo. Wewe ndio ninasikiaga sauti. Sauti gani? Sauti kuna aina mingi, kuna ya malaria, kuna sauti ya typhoid. Ulisikia? Ulisikia? Ngoja wacha sasa niende niambie Daktari Larry. Nenda ambia Larry kwamba wewe unakujaga kurep Chichi, laya, nsimi. Hapo mara moja Gasheri anaenda ambia Larry. Sasa hata ukienda ambia Larry, na Larry ndio organizer wa hii maneno. Emeka alisema sasa hata ukiambia Larry, Larry ndio organizer, mtu mbaya akijua hii maneno ni nani? Ni Chike. Bash. Chike ajuagi. Akena ni bwana yake Chichi ajuagi. Bash. Gasheri, ripoti kwa Larry. Sikiliza.
What's the meaning of this? What's your problem?
I am sorry. I am sorry, doctor. I want to find out what that man is doing in the patient's room. Only room.
Do you go about spying people around my hospital?
What is going on in my hospital?
Friends of the patient. Is anything wrong with it?
Ni nini mbaya na Emeka kuja kutembelea mgonjwa? Haujui kwamba yeye ni family friend?
Anybody in that patient's room, including myself, that is the head nurse.
Mrs. Nwachukwu, leave my office right away, right now.
Leave my office right away.
Right.
Kasheri kalifukuzwa, kalaambiwa unalete upusi. Emeka ni family friend ya kina Chichi, kwa hivyo anaweza kuja hospitali anytime. Mazee masikini wa Mungu. Okay. Kwa sababu ile dawa bado ilikuwa ni too much. Ile dawa mazee ilikuwa bado ni too much. Ikawa bado ingali iko kwenye upande wa mwili wake ni yule msichana wetu Chichi. Gasheri kaliamua katakuja pia Mosmos tena. Akuje sasa ajionee. Je, juu saa hii ndio Emeka ametoka hapo na ametoka Burukata. Na ametoka kwanza akiwa anafunga nguo yake. Ni nini hiyo ambaye Emeka alikuwa anafanya kwenye chumba au katika wodi ambaye amekusha lazwa? Ni yule msichana wetu Chichi. Haraka sana Gasheri kalikuja kakiwa kananyemelea pia. Kafungua ule mlango. Mosmos tu anataka kujua what was happening and what was not happening. Nini kilikuwa kinatendeka hapa? Akafungua mlango. Ai, Sheri na Sheri alikomeshwa na Larry. Akaambiwa toka.
Sasa wewe ni kumaanisha unatafuta shida. Sheri, unatafuta shida, although ndio unafanya vizuri kuja kuchunguza ni nini kilikuwa kinaendelea. Jambo la kushangaza. Ai. Ai, ai. Madawa haiko vile inahitajika. Mwili joto. Jehova. Bas, kuangalia kando na ndio kuharibu zaidi, akaona uruaru. Ya! Na Cinderella. Kuna ingine inaitwa sijui kikamati, kikamati. Sindiria. Ndio hiyo. Akajua hapa basi kumbe kulikuwa na tabia mbaya. Uruaru. Kai! Uruaru! Bas, na kukosea tena zaidi, akakuta ile ambayo ilikuwa ya Emeka, ile anavaaga ndani ya Manchester United. Ndio hii. Ya! Chineke meo. Chineke me. Hapa lazima kuna vile ambaye inaendeleaga. Sawa. Kasheri akajua. Kasheri, lakini chunga maneno, hata kama umekwisha pata kuelewa hiyo habari. Huwaga watu kama nyinyi ndio mko kwenye shida na taabu nyingi. Sheri aliondoka. Akenani Sheri ndio aliondoka, lakini atafanya nini? Sheri alikutana sasa na Chike na akawa katika ile point ya kutaka kumwambia ni nini kinaendeleaga hapa. Hebu cheki.
Husband, right?
Yes.
Wewe ndio Chike? Chichi mwenye ako hapo ni bibi yako? Ndio. Jehova. Do you know what is happening here? Kabla aseme, Larry akaingia, Emeka pia akakuja.
Welcome, brother Chike.
Sheri akashindwa la kusema.
Are you sure my wife is alright?
Yes.
Yes.
Your wife is fine.
Your wife is fine. Ako fine. Your wife is fine. Sheri alikosa la kusema, akaamua kusupport. Bibi yako ako sawa. He, Sheri kataniona. Sheri kataniona. Bash. Sasa alipoingia kwenye wodi. Oi. Akenani bana aliingia kwenye wodi ni yule Chike. Chike makosa sana bana, anashindwa bibi yake, kwani mbona ako kwenye hiyo status? Mbona ako design hii? Juu bado hajajua, alafu ile uruaru, rr, daktari, rr, chukua wewe hii ya Manchester uliwacha hapa. Chukua weka mfuko. Shurua. Hii underwear akaweka kwa mfuko. Juu alipomaliza kazi aliwachanga hapa. Makubwa hii. Imagine.
It's taking so long.
Na Chike anauliza daktari, kwa nini bibi yangu amekaa muda mrefu hivi? Mbona, kwani hii dawa mnampea ni gani? Nasemekana hapana jali. Bado. Alafu mazee, nalo jambo la kushangaza ni kwamba tayari hata wakiwa wanaendelea design hiyo, omami, amini usiamini, Chichi tayari amekuwa mjamzito. Chichi ni pregnant. Chichi amepewa ujamzito na yule Emeka Ike. Oh yeah. Haya, sasa plani ilianza kuorganiziwa hapa. Angalia maneno sasa. Emeka Ike alianza kugundua eti kwamba sasa itabidi aunde plani kwa sababu ako na pesa ya yule Dr. Larry, ataorganize magaidi wakuje kuunda plani ya kumtendea Daktari Larry decide kuangamizwa. Bas, Larry alikuwa kwenye gari. Larry alikuwa anaelekea kule home, akakuta mazee kuna watu ni kana kwamba wanaomba usaidizi. Ati kuna mama amegongwa na gari anahitaji kupelekwa hospitali. Larry akasimamisha gari, ni yule daktari. Alafu kisha yule mama eti kwamba akapenya ndani. Hebu angalia sasa, hii ni plani imeanza kuorganiziwa na Emeka Ike kwa sababu ako na deni yake nani? Huyu daktari. Bash, plani ni kuja kumtendea nini? Barabara. Angalia maneno. Asibuchiki yule mama alijifanya ni mgonjwa, ndo huyo walitoa kamba. Alafu Daktari Larry akashikwa koo mara moja, akanyongwa. Hizi ni maplani sasa za Emeka Ike. Mtu yeyote ambaye ako na deni yake, ndio usikuje kumudai, inabidi unauawa. Daktari Larry yake ikawa ni kuftek. Kuisha maneno. Naona sasa, alafu hao wale magondi wakaamua ni Hamza Makadara kuishia sasa. Ni kuepa.
Burukata zaidi. La. Tony naye, Tony ndio huyu. Tony wakiwa na yule mwanadada Shishiria. Remember nilikufahamisha kwamba wao walikuwa wanaishi wakiwa na taabu ya kutafuta kazi. Unashindwa hata waliwekwagwa hapa kwa sababu gani? Waliorganize. Sasa yule mwanadada Cindy alikwendaga kuiba. Na katika hali ya kuiba alikosea mazee, akasukuma mtu katika maskani yake kule juu ya ghorofa, akaanguka chini. Taabu yenye iko hapa tena kwa kina Anthony ni nyingine.
The money school now, what is my time, man?
Angalia maneno.
So we are not doing another thing that
Kulalamika lalamika hapa. Ameenda kutafuta pesa sasa mimi na Sidi wamekaa namna gani? Kaka kasidi sijui kana kaka ama pengine kameenda kufanya mambo yake hata yeye. Tafadhali ningeendelea kufanya kazi ya kutafuta kazi. Tony. Tony! Ndio huyu. Sidi ametoka mbio. Wala la la neke. Nini mbaya? Mbona umekaa sana? Eti wewe sikujua. Nilijaribu kuchukua pesa kutoka kwake, nikamsukuma hivi, ameanguka kutoka kwa ghorofa. Ameaga dunia. Kumaanisha Cindy umeua mtu. Furari walikuwa naye kutafuta pesa sasa kupitia kwa mambo na mission tu ya ati kwamba kumtumia huyu Cindy, wameua mtu. Pia na wao on the run. On the run kumaanisha ni kuhepa. Mzee wa kazi ya kutafuta kazi alichomoka nduthi. Bash. Haya, daktari naye Gasheri, kwa sababu pia na wewe ulijua mingi, alipigiwa simu hapa akaambiwa eti kwamba Daktari Larry amepatikana kwa gari ameaga dunia. Hakuamini macho yake, kumbe naye pia ndio huyo anawindwa.
I'm Mrs. Nwachukwu. What can I do? What? Dr. Larry dead?
Dr. Larry is dead. Amekufa namna gani? Wacha kuuliza amekufa namna gani. Hapa kuna magaidi ndio wanakuja. Plani ilikuwa ni kwamba hata wewe juu unajua siri yake Emeka Ike, juu wewe ulimkutilia wakati ambapo anafanya tabia mbaya na yule Chichi, itabidi pia na wewe uende ahera. Hebu cheki magaidi hawa walimtendea nini? Makosa bana. Kampiga risasi Gasheri. Akia nani wakaingia kwa gari wakaishia. Tabia gani hii sasa? Ni mawindo. Alafu na kusema kweli ndio unasikiaga eti kwamba magaidi waga ni no retreat no surrender. Hawa sasa waliamua ati wameshamaliza kazi, hawajalipwa, sasa wanashindwa. Huyu Emeka ako wapi? Sasa unaniuliza Modena, tuko na wewe. Wapi Emeka? Ngoja kwanza tukunywe hii rumulika. Wanakunywa rumulika. Wanaongoja Emeka kuje kuwalipa mshahara.
Check out the time.
Kumbe hamjajua ati kwamba Emeka anauaga mpaka wale ambaye wanamudai. Sasa ikiwa aliua Larry na Larry alikuwa anataka shilingi 2,000. Sasa Emeka hakukosea, Emeka alikuja. Emeka alikamu. Hebu angalia, cheki wala kagua hapa zaidi kuna nini. Emeka amekuja ndio na amekuja na pesa. Si mbaya, amekuja ndio na amekuja na pesa. Na anajua hawa wanataka pesa yao, ni mako inamia.
Okay, yeah. So how far?
Wazee, wazee. Poa sana. Kwa nini umechelewa? Kuchelewa si shida. Shida ni je, nimeleta pesa au sijaleta pesa? Are you sure? Yes, my man. Huyu anaitwa Getahi. Getahi! Hesabu pesa. Ashikuangalia pale pesa. Wewe, hizi ni pesa, hizi ni pesa. Wazee, pesa!
Let me feel it.
Pesa taslimu. Kwa hivyo furaha kubwa, wanajua eti kwamba sasa pesa wamekwisha pata. Angulungulu boche. Kaza kufurahia tena. Ati angulungulu boche. Kumbe hawana habari. Emeka anataka pia mishoni, akajua hizi pesa nimeleta si ati kwamba nimeletea nyinyi ati muende nayo. Ni kama nimeletea nyinyi muzione kama ni pesa ama si pesa. Kwa hivyo hizo ni pesa, ni pesa. Mmemaliza kuona? Hesabu, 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 angalia tu. Haya. Kama mmemaliza kuona, pia nilileta kinywaji. Hii kinywaji nimeamua kwa sababu sisi ni marafiki, tumekwisha ishi na nyinyi wakati mwingi. Si vizuri tena ati tumemaliza kazi tukae hivyo hivyo. Ile kitu iko.
Hii ni pombe na itabidi tukunywa pamoja kama marafiki. Akafungua ile pombe, na hii pombe, amini usiamini, ameweka dawa, na yeye akaamua kuikunywa ile pombe na iko na dawa. Imagine sasa, angalia vile watu wanafanyaga, ndio muone ati na kweli hii pombe ni mzuri. Kunyweni. Haya, wao akakunywa. Emeka sasa yeye akachukua dawa, kuna dawa ako naye kwa mfuko chukuruchu, akameza hiyo dawa, inaenda kuharibu hiyo sumu. Hawa wenye hawana dawa ya kuharibu sumu, haki ya nani matumbo? Waikai, waikai, naona Yesu, ninaona aya, ninaona malaika, naona malaika Gabrieli. Baba
Why do you have to do this?
wamewekewa dawa ndani ya pombe. Bali na hiyo ikakuwa sasa wazee kwa risasi. Anaitwa Emeka Ike, the man called devil, ndo huyo sasa.
Myself. Well, Mr. Assassin.
Kisha amini usiamini, usiwahi kuwa na urafiki na watu kama hawa. Hawa ndio wale wanaitwa vigeugeu. Naona sasa bash wakamalizwa hivyo.
I have to be very brief because I am going.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, Emeka Ike alianza kukumbuka na kupiga zake maflash, akajua ati kwamba ndio kwa sababu baba yake sasa, kama ulikuwa hujawahi kuona baba yake, babake ndio huyu, Baba yake Emeka Ike ndio huyu.
It's not.
Na sasa anamwambia ati kwamba usijali my son, mimi naenda mkutano London. Imagine anaenda mkutano London, but ninarudi baada ya masaa 2. Ati unaenda anaenda mkutano London baada ya 2 hours, 2 hours ninarudi sasa, unasikia?
She's pregnant.
Asante sana.
I feel
Alafu
for me. You know, After I met her at the hospital, I have a feeling she's pregnant for me.
sikiza. Chike anaambia baba yake ati kwamba Chichi amekwisha onekana kwamba ako na ujamzito, na ile ujamzito anaona kwamba ni ujamzito wake. Akauliza, dad, mimi na nilikuwa nimepimwa zamani, nilikuwaga si mtu wa kupeana ujamzito.
You alone.
Je, ninawezaje kuwa nimempatia Chichi ujamzito?
You will not understand you because you have very short memory.
Because you have a short memory.
Talking about, have you forgotten what I did to you few years ago?
You forgot what I did to you few years ago? Unakumbuka kitu nilikufanyia few years? Akakumbuka. Nilikupatiaga mayai. Ile yai nilikuwa nimeitoa tumboni mwangu, yani tumbo sasa ya baba yake. Na akaamua kumwambia hii mayai itabidi ukule, na ukikula mayai ingie kwa mwili wako utakuwa na nguvu kiasi kwamba hata mimi siwezi weza kukukomesha.
To your strength. Go on, go on, do it. I am I can't deceive you.
Go.
This is known and called Otomokwo.
Inaitwa Otomokwo. Akakula ile Otomokwo. Baada ya kukula Otomokwo, Otomokwo ndio ilimpatia nguvu.
Yeah.
Otomokwo sasa inaweza fanya aweze kukuwa na nguvu ya kumpa mtu ujauzito, nguvu ya kuweza kutenda uchawi, akakuwa kama baba yake. Na unajua sasa huyu baba yake afanyangi kazi Lagos, anafanyaga kazi Abuja. Though sasa amedai anaenda mkutano na masaitani wenzake huko London na atarudi baada ya 2 hours.
So that egg I ate so many years ago is still very potent.
Of course, yes.
Ah.
Let me leave you. Take care of yourself.
Papa, I have a small meeting with Jatamanta.
Take care of yourself.
I'll wait for you in 2 hours.
Yeah.
I'll be waiting.
Just 2 hours.
Asante sana. Just 2 hours. Na bila shaka hapo sasa akaamua kumfahamisha wewe ile mayai ulikula ndio ambaye imekwisha kukufahamisha sasa utakuwa na nguvu ya kufanya kitu yoyote ambaye unahitaji, okay? 2 hours inarudi. Moja kwa moja dada akaamua kutamburuka kuelekea upande wa huko London aende kuonekana na wale wengineo. Picha brother, mpenzi mtazamaji, mwisho wa part 1 A Man Called Devil, nikawa studio Fishman sina
My studio.